Bariki kama sisi. Sisi tuitangaze injili yako huko duniani. Jamani, mama ameninywa pombe, ninywa pombe. Kichwa changu ndo kinakaa sawa, sawa sawa. Ndio napomuona malaika yule, malaika anasema kama wale malaika waliowatuma nani huyu nani huyu nani huyu Yakobo aliwatuma kwenda Shamu kule kwenda kuokoa na Israeli, lakini hivyo hivyo tu kuna malaika baadhi ya waasi walishindwa kumtii Mungu. Baada ya kushindwa kumtii Mungu, kilichotokea pale sasa Mungu hakupendezwa na alichokifanya, akaamua kumtoa shetani amlete duniani ili sisi wanadamu tujue ukweli, Mungu yupo au Mungu hayupo. Huu na wao kijana, habari ya sasa hivi kijana mwenzetu,
Milele amina.
nataka nikuhubiria neno la Mungu. Unamjua Mungu wewe kweli? Wewe unavyoonekana unamjua Mungu? Kama umjui Mungu, nataka kuonyesha njia za Mwenyezi Mungu anazozipenda kwa wote, hata ukivaa vizuri kama hivyo, sio unamjua Mungu. Mungu alimtuma mwana wake wa pekee ambaye aliyeitwa nani? Aliyeitwa Yesu, akamleta huku ulimwenguni tuliko sisi, ili kuja kukomboa walimwengu wa wafu na watu wazima. Lakini sasa hivi ukitaja neno la Mungu tu, hata kama ni sehemu yote ya starehe, watu wanakuona kama unaongea ujinga. Oya, kama huyu kijana huyu, naomba neno la Mungu tu, kama na ujinga ukaamua kuondoka. Ana ujinga kabisa, Mungu hana nafasi kwake. Ukishajiona umevaa umependeza kama hivyo, sio kwamba ndio Mungu yuko karibu na wewe. Mungu anataka kutoa moyo wako wote, utoe na nafsi yako yote, pamoja na jumuiya nzima, utembee unahitaji neno lake Bwana. Mungu hampendi mtu anayekaa marashi muda wote susu. Sio kwamba nani nimelewa ukadhani labda Mungu ukiwa mzima tu ndo anakujua. Mimi namjua Mungu ipasavyo, namjua Mungu na nampenda. Ndipo Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika. Mstari mmoja unasema huo, aliwatuma malaika katika nchi ya Sodoma na Gomora, akawaambia, enyi malaika, ninawatumeni kwenye nchi hii na hii, mkakomboe kizazi changu, maana kimeingiliwa na nyoka. Mara matendo yao yakawa yanatisha, hata kuangalia hivi yanastaajabisha kabisa. Mimi kuhubiria habari za Mungu, ukiwa mnanidharau, mnaona mlevi. Sawa, sina neno, naenda kulala. Sawa, basi wewe Bwana Mungu amjue. Unajua siku zote watu kama Tenki napenda sana kuwahubiria kila nikipita mtaani kwao.